Taifa moja. Embakasi, tunakubaliana my friends? Tumesema hivi, kuunganisha Kenya inaanza na hapa Nairobi. Nairobi ni mji wa muhimu sana. Nairobi ni mahali transformation ya Kenya itafanyika kwanza, ndio Kenya iweze kwenda mbele. We cannot transform Kenya unless we begin with the transformation of the city of Nairobi. Na ndio sababu hiyo nimesema nikiwa hapa Nairobi, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni. Niliwaeleza watu wa Nairobi ya kwamba hapa Nairobi tutajenga affordable housing. Leo katika city ya Nairobi tunajenga manyumba 169,000 ya watu wa Nairobi City. Na mimi nataka niwaeleze wa Nairobi, ile slum siko hapa Nairobi, ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu. That is how we are going to change Nairobi. Hatuwezi kusema Nairobi ni city na wananchi wa Nairobi wanaishi katika slums. We are going to change this city to make sure that Kenya changes. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba tunajenga barabara mpya hapa Nairobi, na nimekubaliana na kila MCA atoe priority road ile tunaendelea nayo kujenga saa hizi, tutaongeza another 8 kilometers ya watu wa Nairobi, ndio Nairobi tuondoe takataka, tuondoe barabara ya matope, tuweke barabara ya lami. Jambo la tatu, mimi niliwaeleza tutaleta Nairobi hii maji. Tumeongeza mwaka huu, tumeongeza maji inayofika Nairobi by 140 million liters. Na nimekubaliana na viongozi wa Nairobi, kati ya ile dams 50 tunajenga na inaanza mwaka huu, ni ile Maragua 4 ambayo itaongeza maji ifike city ya Nairobi. Apart from the 140 million liters that are now available in Nairobi, we are going to add additional water by building Maragua 4 Dam so that we can increase the water coming to the city of Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la tatu ninawaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi imehangaika na takataka, ni kweli ama si kweli? Nairobi hii imesumbuliwa na takataka, ni kweli ama si kweli? Sasa mnisikize watu wa Nairobi. Nimeketi chini na county government, nimeketi chini na MCAs, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government, tuondoe takataka katika mji wa Nairobi, tusafishe mji wa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, hiyo kazi inaanza tarehe 1 mwezi wa 4, tutaanza kuondoa takataka katika mji wa Nairobi. We want to make Nairobi clean and we want to make Nairobi a city that befits to be the capital city of the Republic of Kenya. Nairobi hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Nimewaambia tunajenga nyumba 169. Ukienda hapa Mukuru utaona, ukienda kule Eastleigh utaona, ukienda hapa Makadara utaona, ukiona pale Kibera utaona. Dunia hii inabadilika before our own eyes. And my intention is to get rid of slums in this city of Nairobi in the next 15 years. We want to get rid of slums in the city of Nairobi. Nairobi hoye! Na mimi nataka niwaambie inawezekana, mtu asiwaambie haiwezekani. Mwisho, watu wa Nairobi hoye! Tumekubaliana ya kwamba kama watu wa city ya Nairobi tumeunganisha viongozi wote. Leo tuko na MCAs wote, wabunge wote tumeungana. National government imeungana na county government. Tuondoe siasa ya chuki.
Tuondoe siasa ya ubaguzi, tuondoe siasa ya ukabila. Nairobi hii ni cosmopolitan city, mahali wa Kenya kutoka jamii zote wanaishi, na hiyo siasa ya kuunganisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie Nairobi, asanteni sana kwa kukubali tuunganishe Nairobi yetu hii iwe ndio kielelezo ya umoja wa taifa letu la Kenya. Ndio nimekubaliana, tumetengeneza serikali ya broad based government, ile ya kuunganisha jamii zote, ya kuleta watu wote wa Kenya pamoja kutoka sehemu zote za Kenya. Wangapi wanakubaliana tuungane jameni? Nauliza Nairobi, tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Nairobi hoye! Mimi nawauliza wa Nairobi bwana, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge? Si nyinyi ndio mnachagua governor? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Niwaulize watu wa Nairobi, wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kabila ya mtu? Ni kazi ama dini ya mtu? Si ni kazi? Si kila mtu atachaguliwa na kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa na kazi yangu ya affordable housing, ya markets, ya barabara, ya kusafisha city. Si nyinyi mtaamua ama ni aje? Ndio mimi nawauliza wale wengine tunashindana na wao pia, na wao wajipange, ama namna gani? Wajipange. Hii siasa tunaelewa bana. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM si ni kuzimia? Azimio bila ODM si ni kuzimia? Ni kweli ama si kweli? Tutembee ama tuendee pamoja bana? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Harambee! Harambee! Kwa hivyo Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa Tutam Nairobi, nione watu wa Tutam. Bas, mimi iko hapa na Governor Mheshimiwa Johnson Sakaja atusalimie.
Haya, wapi mbwekse ya rais, mbwekse ya rais, mbwekse ya rais? Vijana oye! Vijana oye! Sisi mdosi, mambo mawili tu. Watu wa Nairobi tunakutambua kwa vile umetushikilia na umeshikilia vijana wetu. Vijana wale bado hawana mboka tuwashughulikie. Umetuwekea vijana kwa Climate Works, kuna vijana wako kwa mijengo. Mdosi anaweza hawezi? Harambee! Harambee! Kwa rais tunasemaje? Na kwa Sakaja tunasemaje? Tubaki pamoja Nairobi, hatutakubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Jirani yako ndio ndugu yako, si ndio hiyo? Wale wanaleta siasa ukabila Nairobi wakwende huko, si ndio hiyo? Wakwende ushago, si tuko pamoja. Mungu awabariki na walombo.